Ya adui, kila rada ya adui, kila minara ya adui kwenye maisha yangu, wacha iharibike, wacha iharibike.
Every yoke, every right, every time in my life, let it be destroyed. Let it be destroyed.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, katika malango haya yaliyokupendeza mimi niwepo katika malango ya ukombozi wa damu.
Oh Lord Jesus, oh Lord Jesus, unto this that have I in the gate of deliverance, your grace be upon me.
Neema yako ikawa juu yangu. Kwa sauti sema, neema yako ikawa juu yangu, ikawa juu ya kizazi changu, kwa jina tukufu la yeye aliye juu, ya yeye aliye juu.
Let your grace be upon me, be upon the glory of the one that is of the one I have rejected every yoke unto my I have broken by the blood.
Sema, nimekataa kila nira ya adui kwenye maisha yangu. Sema, nimevunja kwa damu ya Yesu. Sema, naachilia damu ya Yesu kwenye njia zote za maisha yangu kwa damu ya Yesu.
I release the blood of unto all of my life.
Kongamano hili limelenga kushughulika na maisha ya mtu. Wiki iliyopita nimetangaza kitu kimoja kwamba lazima kuna vitu lazima vianguke ili vitu vingine viinuke. Yesu Kristo mwana wa Mungu, damu yake ni chanzo ya kizazi kipya kuinuka na kizazi kiovu kuanguka. Hii wiki kuna watu watakukumbatia na kuna watu watakukimbia.
This week,
Kuna viumbe vitakukumbatia na kuna viumbe lazima vikukimbie.
Oh yes.
Damu ni connection, ni mawasiliano. Kile kinachowasiliana na wewe ndicho kinachoendesha maisha yako. Kuota ndoto mbaya sio shida, tatizo ni yule unayewasiliana naye kwenye ndoto.
Problem.
Na ndoto ni sehemu ya kwanza unayopaswa kuzingatia katika masuala ya kiroho.
The
Ulikuwa unataka kuwa nani?
Nimesomea ualimu.
Ulikuwa unataka kuwa nani?
Nilikuwa natamani kuwa daktari.
Imekuwaje anasomea ualimu?
Ndugu zangu wengi walikuwa ni walimu, kwa hiyo waliniambia niende nikasome ualimu.
Ana kifungo cha damu. Yaani huyu hata umuombee vipi hawezi kuwa mwalimu.
Yes!
Mighty name of Jesus.
Out!
Ondoka.
Tenda haraka.
Ondoka. Nenda. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7.
Ondoka. Unafikiri unaweza kuwa na amani kwenye ndoa na unaitwa Teddy? Huwezi. Lazima tu upigwe ngumi. Olewa.
Ndio.
Olewa lini?
2011.
Ndoa sio mbaya, lakini hilo jina ulilonalo bovu. Mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Au maisha unaonaje?
Mabaya.
Au kukimbia? Kimbia.
Hata juzi alikuwa ananiambia anataka kurudi nyumbani, anataka kuondoka.
Anataka kuondoka.
Ndio.
Ndoa chungu kwa sababu mwenye jina ya anaendesha, anamuendesha huyu. Sasa hivi hamuamini hata tone.
Kabisa.
Shida sio huyo jamaa. Huyo ameshajitahidi kumwamini, kujiaminisha kwa huyu, amechoka.
Ni kweli.
This man has tried
Hata yeye yuko tayari aondoke.
Ni kweli, mimi nilishakaa nao.
even himself is ready.
Dada, nisikilize vizuri. Nakufahamu?
Hapana.
Sasa naomba nikushauri. Hata huyo ni mwanaume kama huyu. Afadhali huyu kwa sababu amenipa mahari.
And the other one even
Mume wako yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam.
Anafanya biashara wapi?
Tunafanya biashara Mwenge Tower ya product nilikuelezea.
Ninyi ni wamiliki wa makampuni makubwa sana.
You are the possessors of great companies.
It's true man of God. Tunaambiwaga sana lakini havitimii baba.
Havitimii kwa sababu mizimu yamesema hapana. Sasa leo nataka tuongee na mizimu yaachie makampuni.
They're not perfected because
Nani anawaambiaga alafu havitimii?
Watumishi wengi wameshatuambia.
Sasa watumishi wengi wameshakuambia haiwi. Sasa na mimi nitaingia leo miongoni mwao.
Hapana mtumishi.
Mama, sasa mimi nitakuwaje? Si nitaingia miongoni mwa hao watu sasa.
Hapana mtumishi, baba naomba unisaidie, tuko pagumu sana.
Sawa, lakini sasa naingia kwenye kampuni ya watu waliosema na haviwi.
Naomba tusaidie hata na utumishi tulionao pia hauchipui. Mume wangu ni mchungaji na mimi mwinjilisti lakini hauchipui.
Waongo. Hamna mwinjilisti hapa wala mchungaji. Hawa ni wafanyabiashara wote. Nani wako?
Huyu ni mume wangu.
Anafetuliwa kichwa.
Asante kwa kuniambia ukweli, maana nimehangaika, nimechanganyikiwa, hata sijui nifanyeje.
Amechanganyikiwa kufanyaje?
Baada ya kuwa naumwa kichwa imefika siku 15.
Anaumwa kichwa?
Ndio, sana.
Nilipoingia hapa watu wanaotaka nyota ya huyu wako watatu na wanaenda na yeye. Nilipoingia hapa moyo wake ulianza kujichukia.
and when I entered, he started hating.
Ni kweli mtumishi alitaka hata kutoka na nje, anasema kichwa kinazidi kuuma, kwa hiyo anaona kuondoka. Nikamshauri na kumtia moyo kwamba tusubiri mtumishi wa Mungu ameingia.
Mwacha aondoka aje kesho. Sasa dada yangu, Kuna watu wametoa pesa huyu jamaa aende.
Naomba unisaidie.
Alianza kuumwa lini?
Ameanza kuumwa toka tarehe 19 ya mwezi wa 10. Alikuwa ofisini kwao kule Moshi, ni nyuki.
Huyu ameshachukuliwa. Kilichobaki ni kufa. Ulikotoka nyumbani kuna kaburi. Ikifikaga usiku anajisikiaje?
Ikifika usiku hawezi kupata usingizi kabisa, na wakati mwingine akisikia hata kwenda haja ndogo ni mpaka ajishike na ukuta ili aweze kujisaidia haja ndogo.
Jesus name.
Deliverance is taking place.
Leta hapa.
Asante mtumishi wa Mungu.
Unajisikiaje?
How do you
Nasikia kichwa kimetulia sasa.
cross-check yourself?
Asante mtumishi wa Mungu kwa sababu siku ya Jumatatu nilikuwa ofisini nahitajika kwenda kwenye training, lakini nilipoamka asubuhi nilishindwa kabisa kuhudhuria kwenye yale masomo, na nilipoenda on Mount Meru Hospital walinipima wakasema nina bakteria ambao wanashambulia fuva la kichwa changu, ya fuvu langu.
Sasa hivi unasikia?
Do you hear the bacteria?
Sisikii Bwana Yesu.
Fanya hivi.
Shake your head, nod your head.
Hebu twende hivi.
Let
Nakushukuru mtumishi wa Mungu, nakushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Mume wangu sasa umepona.
Sema nakushukuru Yesu.
Nakushukuru Yesu kwa uponyaji.
Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa kuniponyesha mume wangu. Asante Yesu, nakushukuru, sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Ongeza makofi kwa utukufu wa Kristo.
Add a good
Hayo makofi ni ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.